Hofu na simanzi imetanda katika mtaa wa Nyumba 300 kata ya Nzuguni mkoani Dodoma baada ya kutokea kwa kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 4 aliyefahamika kwa jina la Telesphore Mwakalinga, ambao pia mwili wake ulikutwa ukiwa hauna baadhi ya viungo vya mwili kama mkono na sehemu za siri. Hata hivyo, kupotea kwa mtoto huyo katika mazingira ya kutatanisha kuliwaleta pamoja baadhi ya wakazi wa mtaa huu kabla ya kuungana kwa pamoja na kuanza kumtafuta. Baadhi ya mashuhuda wanasimulia.
Na sehemu ambapo mwili wa marehemu ulipatikana ni hapa hapa chini kabisa, hapa kwenye uwazi. Kwa kweli tukio hili limetushtua kama majirani, ni tukio la kinyama kwa sababu mtoto amekutwa hana nguo, yuko uchi, viatu vyake viko pembeni pamoja na nguo zake ziko pembeni.
Sasa mtazamaji, na kupeleka mita kadhaa hadi eneo ambalo mwili wa mtoto Telesphore Mwakalinga ulipatikana majira ya usiku, na eneo lenyewe ndio hili hapa. Si eneo ambalo limejifunga kiasi hicho, ni eneo ambalo liko wazi na njia ni kama mita kama 3 ama mita 4 kutoka hapa ambapo tukio lenyewe limetokea. Kuna kama mita 100 kutoka yalipo makazi ambapo mtoto alikuwa anaishi na eneo ambalo ndilo tukio limetokea. Na hapa ndipo mtoto lipo ama mwili wa mtoto ambapo uliokotwa baada ya jitihada kufanyika kwa masaa kadhaa, lakini hata hivyo jitihada ambazo hazikuzaa matunda kabla ya mwili kuja kupatikana hapo baadaye. Na hali halisi ndio iko hivi katika eneo hili.
Nimesikitishwa sana msiba huu. Binafsi kama mama imenipa kutafakari. Kama tukio linatokea mtaani kwangu na nina watoto, kuna muda unawaachia wakacheze nje kidogo, huwezi kuwazuia tu ndani. Kwa hiyo inatupa hofu, nafsi inanipa hofu kama mama kupita hili tukio. Mpaka sasa hivi ninavyoongea serious, bado akili yangu haijakaa sawa, natafakari vitu vingi sana. Mimi sijawahi kusikia taarifa tukio kama hili mtaani kwangu, labda kama kuna matukio mengine, lakini la mtoto kama hili sijawahi kuona. Lakini kama ni tukio linatokea mtaani kwangu na kuna mtu ana labda ndio kawaida yake ya kufanya hayo matukio, unaweza ukahamia mtaa mwingine ikatokea tena. Kwa hiyo nina hofu sawa, lakini ni kumwachia Mungu tu ndo anayejua of course.
Tukiwa tumerudi makazini, tukiwa tupo nyumbani, tulipata taarifa kwamba mtoto wa jirani yetu Mikaela kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Baadaye hizo taarifa zikawa zimesambaa kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp na picha ya mtoto kwa ajili ya kutafuta kwa ushirikishi. Lakini majira ya saa 4 mimi nilipigiwa simu kwamba mtoto kapatikana akiwa amefariki maeneo ya jirani. Lakini mwili wa mtoto ulionekana hauna viungo vya sehemu za siri pamoja na mkono wake mmoja ulikuwa haupo.
Kwanza nilipata taarifa mapema kwamba mtoto amepotea, ilikuwa kwenye saa 12. Kwa hiyo tulikuwa tunaombea ili mtoto apatikane akiwa hai. Baada ya hapo nikapigiwa simu tena saa 12 asubuhi kwamba mtoto yule amepatikana, lakini amepatikana amekufa. Sasa yale mazingira ya kupatikana mtoto amekufa, eneo lenyewe nililoonyeshwa ambalo mtoto alipatikana, nafikiri nimerushwa kwenye grupu la nyumba 300 kwamba jamani, hii hali sio nzuri, kwa sababu mtoto anaonekana kweli ameuawa eneo hili, lakini hakuna damu. Maana yake nini? Kwa sababu hii hali haijawahi kutokea hata siku moja katika mtaa wetu. Ndio maana nilikuwa nawaambia wakazi wangu kwamba jamani, tujihadhari, kwa sababu hali hii sio nzuri. Inawezekanaje mtoto wa jirani yako anapotea na baada ya hapo anaonekana amekufa, alafu amekufa katika mazingira ya kutatanisha? Japo alikuta kwamba anasema alikuta mbwa wamemzunguka yule mtoto, lakini sio kwamba mbwa ndio waliomuua yule mtoto. Inaonekana yule mtoto aliuawa, ndio ukatupwa mzoga pa mahali pale, kwa sababu walitafuta eneo lile, watafutaji walitafuta lile eneo, walizunguka lile eneo, hawakuona kitu chochote.
Kiukweli niliona kwenye grupu tangazo la kupotea kwa mtoto, na pia walikuwa wanapita kuulizia nyumba kwa nyumba, hasa zile nyumba ambazo kuna watoto wanapenda kukaa au watoto wangu kama wanaweza kawa wamecheza pamoja. Kwa kuwa mimi niliwahi kulala, ila asubuhi ndo nikapata taarifa kwamba mtoto amepatikana na amefariki. Kwa kweli ni tukio linalosikitisha, na toka nimekaa nyumba 300 haijawahi kutokea.
Nataka niwaase wananchi wa mtaa wa nyumba 300. Kwa kipindi hichi naomba swala la ulinzi na usalama lianze kwa mzazi. Majirani pia tupendane. Tunavyoona viashiria au tunavyomuhisi mtu ambaye haeleweki, tafadhali watoe taarifa kwenye mamlaka husika kwa ajili ya msaada zaidi. Lengo kubwa ni kuwalinda watoto. Watoto chini ya umri wa miaka 5 bado wanahitaji msaada wa uangalizi wa wazazi.